Mchezo umekuwa sawa kabisa, imekuwa enjoyable, imekuwa so much entertaining. Sawa, tumepata chance zetu hatukutumia, wamepata chance yao moja mbili, wamebari na nimeona they have quality player. Kuna quality player katika Yanga, kuna wachezaji wale wanajua kila wakati, every moment wakiona mpira wanajua situations, so that is a top player.
Mwalimu, baada ya kufungwa goli moja hamkuonekana kupotea kwenye mchezo, mlirudi mchezoni na mkawa bado watulivu. Nini siri ya mafanikio ya hiki?
Tumefika pale kwa dressing room, tukakaa tukasikizana kama timu, tuka change tactics. Sawa, so tukaongeza idadi kule mbele na tukapanua uwanja. So tukaamua tuweke mpira chini, tutumie hizo hapo katikati ku supply mpira na tujiamini. Nadhani ndio imeleta change ile kila mtu ameona hapa. So it was just change of tactics.
Mmepoteza game ya nusu finali, lakini kuna uwezekano mkaenda kimataifa msimu ujao. Neno lako kwa mashabiki wa Biashara?
Nashukuru sana kwa support yao wanatupa kama timu na kuwetu watulivu. Wao wenyewe wamekuja kwa uwanja, wameona yale yametokea. So kwa watu watulivu, bado tunatengeza timu. Tunashukuru tuna timu changa sana, vijana wadogo lakini wanajituma, wewe mwenyewe ukiona. So there is a lot of progress katika team. Kuna a lot of progress katika hii team compared na any team.
Mipango ya inayofuata ya Biashara?
Next game.
Okay, asante sana.
Thank you.